Mpangaji akatuita akatuambia twende, kuna mtoto anapigwa hapa kila siku. Tukaenda tukamkuta, akatuelezea. Tukaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akatuambia twende polisi. Tukaenda polisi, tukamwelezea yule polisi, akatuambia twende dawati ya nani ya watoto. Ameumizwa huku na kupigwa kwenye mikono.
Mimi kwa jina naitwa Upendo. Nimekuja mchana kutoka hospitali nikaambiwa kuna mtoto jana usiku aliripotishwa kwa mwenyekiti kwamba amepigwa na mama aliyomwajiri. Alimleta kwa ajili ya kumsomesha, akabadilisha mkataba akawa na mwajiri. Mtoto haendi shule, hasomi. Mtoto wa miaka 12, 10, 12. Amemleta mtoto, anampiga, anamchoma mikono, anamwambia amemwibia pesa. Sasa mimi nikasema kama hili swala limeripotishwa kwa mwenyekiti, mwenyekiti amechukua uamuzi gani? Mwenyekiti anapigiwa simu asubuhi, anasema yuko kwenye kikao. Kwa kweli wananchi tumechukia na kitendo cha mwenyekiti kutubadilishia maamuzi, kila tukimuomba msaada anatubadilikia. Sisi tunachotaka mwenyekiti aje hapa, si hatutaongea chochote, tunataka aidha serikali tusaidie au mwenyekiti aletwe hapa aseme kwa nini anatetea wahalifu. Huyu aliyompiga mtoto ni mhalifu. Na mwenyekiti alichukua hatua gani? Yeye ndo akukuja na kuambia wananchi twendeni tumsaidieni mtoto apate wazazi wake. Aidha apate wazazi wake au asaidiwe na serikali. Kama mtoto anavyodai anahitaji kusoma. Hajasoma hata, yani mtoto ni mdogo huyu anahitaji kusoma labda la pili la tatu. Anafanyishwa ajira. Kweli ni nchi yetu ndio inavyosema watoto wa miaka 9 10 waajiriwe. Hata kama Mama Samia popote anaponisikia aseme kwamba elimu ya watoto ni bure. Alafu huyu dada ameenda kumchukua mtoto kijijini, kaja huku anamfanyisha kazi. Alafu leo hii tunampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti hatusaidii chochote. Anasema kwamba huyu dada amekimbilia Central. Na kwenye huu mtaa wetu wanaoajiri watoto wadogo wapo wengi. Ni kwamba tu ni mtoto anashindwa kujieleza. Kama huyu ni alitoka akaomba wananchi wamsaidie. Na nyanyaswa jamani, sijui wazazi wangu walipo. Huyu mama amenileta, ananifanyisha ajira, aliniambia nasomesha, ananifanyisha ajira, namlelea mtoto wake, bado ananiambia mimi ni mwizi, napiga mtoto wake. Alafu mtoto kwanza hata lafuzi yenyewe bado hajui. Mtaani hatoki, yani hata dukani haendi. Hiyo hela anamuibia ni milioni ameiba. Na hata kama ameiba, mimi nataka dada aseme hata kama ameiba milioni aniambie mimi nitalipa. Sio kama amempiga mtoto, hata kama mtoto ana wazazi, wanakijiji tupo tutajitolea tutalipa ile hela yake. Na yeye pia amezaa na watoto. Angemkuta mtoto wake amewekwa kwenye friji au mtoto wake amechomwa jikoni, ingekuwaje? Yeye kampiga mtoto watu kamchoma, na tumuelewe mtoto, tunataka mtoto akapimwe. Maanake sasa kama ndio hivyo mtoto anasema anakuja baba huyu, anakuja baba huyu, tunataka mtoto pia aende akapimwe. Hatuelewi. Hatuelewi kama ni mtoto wa kike huyu. Serikali tusaidie, impatie vipimo vote ndio imkabidhi mtu anaotakiwa kukaa na mtoto, kama atakaa kwenye serikali huko au kituo cha watoto yatima mpaka apate wazazi wake. Na atoe namba kamili ya wazazi. Huyu alimjidai yuko kazini akakimbilia Central. Na aliyomwambia akimbilie Central tunamjua sisi. Aliyomwambia akimbilie Central, anompa kichwa akimbilia Central tunamjua. Sisi kuliko tuandamane mpaka kwa Makonda, tunaomba serikali iingilie kati Makonda popote pale asikie. Watoto kama hawa wanaajiriwa kwa sababu gani? Huyu mtu apewe adhabu ili wafundishwe kwa wanaikiroho wote.
Nasema baba, huyu mtoto analazwa chini kwenye mfuko, anateseka vya kutosha, ananyanyasika vya kutosha. Anasema umama hampi chakula baba yangu. Cha kufanya huyu mtoto kinachoendelea, kama ni kwao nyie waandishi wa habari ambao mnajulikana kila mahali wa serikali, arudishwe kwao. Amesema kwao hajui. Yule mama mwenyekiti amwambia kimbia polisi. Kwa hiyo tunangojea hapa mapambano.
Kwa mmechoshwa na manyanyaso.
Hadi nimechoshwa. Nyanyasa watoto wadogo baba yangu. Mtoto kama huyu amemkata na kisu, si mmeona Pendro kule polisi atakuja, maana amekimbia polisi, atakuja. Aache unyanyasaji wa watoto wadogo. Ehe.
Kwa unashauri polisi abaki naye tu.
Hatujui ameenda kufanyaje, maana siangeshakuja. Ehe.
Kwa inawezekana kaenda kwa katia Arabinye.
Akatia Arabi kijiji, hawezi kukatia Arabi kijiji, maana atauawa.
Yani ni mimi kwa maoni yangu ningependelea mama angeletwa hapa, ingekuwa fundisho kwa mama wengine. Kwa nini amnyanyase mtoto wa mwanamke mwenzake? Yaani mimi nachotaka huyo mama kama alienda polisi Aje basi nao polisi ili aseme alienda kufanyaje huko, maana ameripotiwa kituo cha Unga Limited akakimbilia Central.
Jamani, mimi ninachoomba mwenyekiti atuletee huyo mama. Anapigwa, anafanyishwa kazi, mtoto ni mdogo huyu, hata kufua anafua nguo za huyo mama mpaka za ndani. Ndio hivyo walivyopanga hapo. Maana chumba ni kimoja, wao wanalala kitandani, mtoto analala chini. Na anaingia kila mwanaume kila mwanaume. Kwa hiyo tunaomba apelekwe akapimwe. Huyo mama ni mkubwa. Ana miaka kama 30, 32. Atulia, hajatulia. Ndio.
Kwa nyinyi kama kina mama wa Ikroa mmeamuaje?
Tumeamua mwenyekiti atuletee huyo mama. Tutajua cha kumfanya sisi kama wamama wa Elikiroa.
Mimi bwana naitwa Simon Begerana Kiusi, lakini kwa sheria ya Tanzania kuajiri mtoto mdogo ni kosa kubwa. Kwanza nasikitika kwamba polisi amepelekewa issue kwamba ni tatizo limetokea, anasema peleka dawati anapeleka dawati. Kwa nini? Ina maana ameshindwa kutekeleza jukumu lake. Hili ni tatizo tayari, watu wameenda kuripoti tatizo kwamba peleka. Kwa nini wawarudishe? Kwa nini wawarudishe kwamba nenda dawati? Ina maana huyu mtoto angekufa wangeruhusiwa kwamba waende dawati. Kwa mpaka tatizo litokee. Tunajua kabisa. Na huyu mama kama kweli alimchukua huyu mtoto kwa ajili ya kumsomesha kwa udanganyifu, embu ili tatizo liangaliwe, kwa sababu mwenyekiti tunamwamini sana. Siamini kitu cha namna hii kwamba mwenyekiti ndo amefanya kwamba huyu mama toroke aende kituo cha polisi. Siamini kitu cha namna hiyo, kwa sababu hili liko ndani ya uwezo wake.
Naitwa Asha.
Na miaka mingapi?
13.
Umetokea wapi?
Singida.
Ulikujaje huku?
Alinileta mtu akaniambia, alinitoa kwa mamangu akaniambia anakuja kunisomesha. Afu akawa anakuja akanileta akawa ananipiga. Ananipiga ananisingizia nimemwibia hela ndani, sijui nimempiga mtoto wake. Akawa ananiambia nitakuua usiku wewe ukilala, nikute tena umempiga mtoto wangu nitakuja nikuue usiku.
Kwa alikuleta huku akikwambia atakusomesha. Ilipofika ulipomuuliza kuhusu kusoma ikawaje?
Kaniambia mi sijakuleta kukusomesha, nimekuleta unanifanyia kazi. Kamwambia si ulimwambia mamangu kwamba unakuja kunisomesha? Sasa kwa nini umebadilisha tena wakati uliniambia unakuja kunisomesha? Akawa ananipiga, ananipiga na mwiko hadi mwiko ukavunjika, ananipiga na mkanda.
Na ulikuja lini huku?
Nimekuja siku nyingi.
Na miezi kama mingapi?
6.